Introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Asante. Basi ongezea makofi na vigelegele wakati wanakwenda kupumzika. Wametubariki kweli kweli na wimbo huu mzuri, lakini hapa ni nyumbani kwenu, amina eh? Yaani hapa jisikieni kwamba mpo kwenu. Jumapili, siku ya Jumatano, Ijumaa mnakaribishwa kwenye ibada, nanyi tutawapa nafasi, mtaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Amen. Sasa hivi sema ehe. Nilikudokeza kidogo kwamba wakati huu umefika wakati wa kuwaleta. Ngoja kabla sija watangaza kwenu wale ambao ninatamani kuwaleta mahali hapa, naomba nimlete mchungaji wa vijana anayependa vijana, mwenye upendo wa dhati kwa kila mtu, anayepita huwa anamthamini. Piga makofi na vigelegele kwake Mchungaji Emmanuel Mgaya. Ongeza makofi na vigelegele, yaani piga makofi mpaka anafika hapa. Tembea kwa taratibu, tembea kwa taratibu, piga makofi mpaka anafika hapa. Karibu sana baba. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kuna mtu anaweza kutumia mkono wako kunyosha juu hivi anipungie hivi tu juu kwa juu hivi. Na usishushe, ukinyosha hivi usishushe nimuone mtu mwenye roho ya kutosalimia. Unajua kuna watu wamejipata tu wana roho ya kutosalimia, kwa hiyo wanapishanaga na baraka nyingi sana kwa sababu hawana tabia ya kusalimia. Huyo nani? Sali, wait. Huyu katoka chuo gani? Alice, chuo gani? Ah, amenyosha, nilikuwa sijamuona. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Amen. Jambo la kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ninapokuwa Dar es Salaam, manake mimi ni moja kati ya watu waliokuja Dar es Salaam wakati wana akili zao tayari tumezaliwa kijijini. Sasa tofauti ya Dar es Salaam na kijijini, kwenye mikesha ya kijijini watu wanajaaga sana, lakini sio kwa sababu wamekuja kanisani wana mapenzi mema na Bwana. Hapana, haleluya. Kwa sababu kuna watu wamekimbia nyumbani kwao. Unajua kijijini kwetu, by the way, sisi kuna mnajua mbu. Sasa sisi kijijini kwetu mbu zinafanyaga kazi kwa ushirikiano. Mmewahi kuona zile mbu zinasaidiana kunyanyua neti hizi zikuume? Sasa kuna watu wanajaaga kanisani kwa sababu wamekimbia mbu wa kwao na kadhalika, lakini nikiwaona mahali hapa ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu ninajua mmeacha vitanda vizuri, vingine viko vya ngazi ngazi, mnalala watatu watatu, wawili wawili, na mmekuja hapa kwa ajili ya Bwana. Simpigie makofi Yesu kwa ajili ya siku njema hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejisikia vizuri kuona wanavyuo mko hapa na mnamwimbia Yesu. Unajua najiulizaga kitu, nasema hivi, kama wanafunzi wa vyuo vikuu mnaweza kusimama hapa na mpige mavoko ya kiwango hiki hivi tu, mzururaji wa mtaani akimkataa Yesu kuna kitu tutapungua? Inatuhusu hiyo? Hey, sisi tunakwambia Yesu yuko hapa, hamna kiingilio. Watu wa vyuo vikuu hapo hapa wanaimba, alafu kuna jamaa pale la saba yenyewe, la saba lile la saba la kulazimishwa, yaani amefika la saba kwa kusukumiwa na wanampeleka na shule, na yuko hapo nje anapita pita, hataki kuingia chacha. Haleluya, wana wa Mungu. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu mtangazaji wa Upendo Radio na mshirika wa Mito ya Baraka na bwana harusi mtarajiwa alivyonikaribisha, jina langu ambalo nilipewa na wazazi bila kushirikishwa, yaani walinichagulia tu, hawakuniuliza kama utalipenda au hujalipenda na nini. Wangapi wamewahi kupewa majina na wazazi wao bila hata kuulizwa? Yaani uko mdogo tu unasikia mtu anakuita Ima, unajua ndio hili. Kwa hiyo Emmanuel ndio jina walinipaka wazazi bila hata kunishirikisha. Na sikuwahi kulikataa, lakini likaongezeka lingine la Masanja Mkandamizaji, nimeokoka na mpenda Yesu. Si unisaidie kunipongeza. Haleluya.
Jambo moja, alafu kuokoka na ukaendelea ni jambo la pili. Haleluya. Wale wanaoonekana wababe sio wanaookoka tu, wanaookoka alafu wanakaza msuli, wanaendelea mbele pamoja na nyakati zote wanazopitia, wanasema hatutarudi nyuma, bado Yesu ni Bwana. Hao ndio wababe katika ulimwengu wa roho. Semaga amina. Wangapi wanajua ni wa thamani sana mbele za Mungu? Hebu kama unajua ni wa thamani mbele za Mungu, inua mkono wako juu namna. Haleluya. Najua Biblia kuna wakati mwingine inatafuta maneno ya faraja. Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wa watu wenye nini? Watu wenye nguvu. Ukisoma andiko kama hili unajua tu Biblia ilikuwa haitaki wazee wajisikie vibaya. Haleluya. Iliona tu isiseme ufalme wa mbinguni ni wa vijana, akasema wazee watanuna, ikasema ibadilishe kidogo kuwekaweka vitu sawa sawa. Ikasema ufalme wa mbinguni ni wa watu wenye, na mnajua vijana ni watu wenye. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kwa sababu uko mahali hapa na nimeambiwa ratiba inayofuata hapa ni ya wanajeshi wa ufalme wa mbinguni. Piga makofi wakati baba yetu anawasili namna hiyo.
Safi kabisa.
Najua kuwa na askofu ni jambo moja, alafu kuwa na askofu ambaye akipiga suti suti zinaeleweka ni jambo lingine. Pia piga makofi mengine kwa ajili ya baba yetu. Haleluya. Tunajisikia vizuri kuwa na askofu kama huyu. Kwangu mimi mpaka namshangaza Mungu, nasema Mungu alimuumbaga huyu askofu kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa sababu najiuliza hivi, nasema mimi leo kama sio huyu baba ningekuwa kwa maana alinifuataga hadi Uswahilini. Hadi leo nimeokoka. Hizi connection za leo ningezipataga wapi bila huyu mzee? Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya askofu basi na wewe. Haleluya. Wakati nazungumza hivi, Filipo, kama sijakosea, watu wa The Joshua wangekuwa wanaendelea kuset, si ndio? Mnaruhusiwa kuendelea kuset kabla sijawakaribisha kuimba. Kwa hiyo kama kitu kikiwa sawa sawa ndio tuje.
Kabisa.
Aha, anaendelea kwa yes.
Waendelee kuseti kwanza. Endelea mchungaji.
Seti tu, hakuna shida. Hatuna haraka. Haleluya.
Amina.
Yes, namna hii. Jamani, karibuni sana Mito ya Baraka, hapa ndio nyumbani kwetu. Na kama umeingia tu moja kwa moja ukapitiliza kukaa hujaangalia juu, tuna gorofa. Hebu cheki juu, angalia hivi juu. Kuna wengine wamekaa upande wa juu hivi. Haleluya. Yeah, kwa hiyo tuna gorofa kama ambavyo unaona, ukiangalia huko hamuoni fundi mitambo nini, mitambo yote tumeiseti karibu na Mungu, iko juu juu hivi. Haleluya. Kwa mitambo tumeiseti kwa kule juu, tunajisikia vizuri kwa sababu huko. Hebu mgeukie uliye naye jirani, msimailie tu. Kuna watu hapa mmekaa mjasimailiana, mtabasamulie hivi uliyekaa naye. Haleluya. Alafu ukiona hana tabasamu hapa, ukae kiti kingine. Maana kuna watu wameumbwa tu kununa. Haleluya. Hii leo tuko kwenye kusifu na kuabudu hapa, kwa hiyo mambo ya kununa nuna hayaruhusiwi. Amen. Jamani, mimi mnavyoniona hapa ni kijana lakini nimeshaoa na mke mmoja, binti mzuri mweupe anaitwa Monica. Haleluya. Na nimempatia pia hapa kwa Mito ya Baraka. Vijana ambao hamjaoa, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni Mito ya Baraka. Wanafunzi wa vyuo, haleluya, ambao hamjaoa karibuni hapa. Kuna wadada wa ukweli wako Mito ya Baraka, ila kuna utaratibu. Haleluya. Na wadada ambao hamjaolewa, haleluya, tuna vijana hapa mahendi samboi wa Yesu, lakini tuna utaratibu pia wa kufuata. Amen. Najua nilivyosema hivi kuna wadada hapa, haleluya, Masanja umegusa. Amen. Manake kila tukienda kwenye maombi ndilo unalomsukumia mshua atende. Haleluya. Sasa nikupe siri. Sema siri. Wakati hizi nyimbo zinapigwa hapa, wadada, haleluya. Nyimbo zinapopigwa hapa, hebu simama ucheze cheze. Mama kanga kanga, umejitundika vikoi nini, masebene yananoga, umebaki umekaa. Barua watu wanaletaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi hapa kanisani uko utaratibu wa tukitaka kuoa unaandika barua, halafu hiyo barua inapelekwa kwa mchungaji wako. Lakini barua haitokagi tu mbinguni. Amen. Unachungulia kidogo hivi, halafu ndio unapiga goti, halafu ndio kwa hiyo chezeni chezeni basi. Haleluya. Tuandike barua, vijana wangu wako hapa Mito ya Baraka waandike barua. Leo vijana wa kutosha mahali hapa. Ndio mnaendelea kusema mko tayari mwalimu, nasema vile tunatamani kuongea tunasikia raha. Haleluya. Amen. The Joshua amesema wako tayari kuja kwa ajili ya huduma mahali hapa. Kama unaweza kunisaidia jambo moja, pumzisha kiti cha kanisa wakati huu, simama juu kwa miguu yako. Wakati huu tunaenda kuwaalika wakali wa voko, wababe wa uimbaji, watu wanaotembea kwenye kii utafikiri walikuweko miaka na miaka kwenye huduma wakati ni vijana wadogo. Alafu inua mikono yako
Uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Shangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi, mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote vilivyomo,
Hakuna